Waliokuwa viongozi wa Yanga ambao Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 8 2016 walitimuliwa au walivuliwa wanachama wao na uongozi wa Yanga, pamoja na malalamiko mengine yaliyofika, lakini hili limenifikia. Wanachama hao kwa kuwataja tu, kuna mwanachama anaitwa Ayubu Nyenzi, mwingine anaitwa Hashimu Abdalla, mwingine anaitwa Salumu Mkemi. Hawa wameleta malalamiko yao TFF ya kupinga maamuzi ya mkutano mkuu wa dharura wa klabu ya Yanga ambao ulifanya wao waondoke kwenye hayo madaraka. Kwa kifupi ni kwamba wanachama hao wameleta malalamiko yao wakilalamika kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria katika uamuzi uliochukuliwa dhidi yao, kwa sababu wao walikuwa ni wajumbe chini ya wajumbe wa kamati ya utendaji, ambapo wamewasilisha hilo pingamizi lao, wanapinga. Wanasema katiba ya Yanga 2010 ibara ya 22 inaainisha taratibu za kuitisha mkutano mkuu wa dharura, maelezo yaliyopo katika kipengele cha namba 1 hadi 6 ambayo vinaeleza kuwa taratibu za uitishaji mkuu wa mkutano mkuu wa dharura. Halikadhalika wanazungumzia ibara ya 23 kipengele cha kwanza na cha pili kinaeleza akidi ya uamuzi wa mkutano mkuu ambavyo pia wanadai kwamba vilikiukwa. Halikadhalika ibara ya 12 ya kusimamishwa wanachama. Katika ibara hii kipengele cha kwanza na cha pili vinaeleza uvunjaji mkubwa wa katiba kwa mwanachama wa Young Africans na vile vile vinaeleza wajibu wa kamati ya utendaji katika kutoa adhabu kwa mwanachama kosaji. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu limepokea malalamiko yao, yatapelekwa kwenye kamati husika kafanyiwe kazi, na mara baada ya kufanywa kazi watajulishwa na umma utafahamishwa.